Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Tunaendelea na tafsiri ya surati Rum, na kama tulivyoona katika aya ya 6 na 7, baada yaliyotokezea kwa Warumi na Faris na waliotokezea kwa Waislamu na washirikina, mambo haya Mwenyezi Mungu ameweka ahadi kwamba watashinda wote hawa wawili min ahli alkitab, na baada yake anatujulisha kwamba nusra yote inatoka kwa Mwenyezi Mungu na mwenye kupanga mambo yote ni yeye mwenyewe, lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, na yeye nasri inatoka kwake, yansuru binasri llahi yansuru man yasha, mtaka na akiweka ahadi lazima atekeleze. Wa'ada Allahi, hii ni ahadi ya Allah, la yukhlifu Allahu wa'dah, haendi kinyume na ahadi yake kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kutekeleza ahadi kwa ukamilifu. Waman awfa bi ahdihi min Allah, hebu niambie nani anayeweza kutekeleza ahadi yake zaidi kuliko Allah? Allah ana sifa zote za ukamilifu wa kuweza kutekeleza ahadi. Binadamu ana sifa zote za upungufu wa kuto kutekeleza ahadi. Kwa hivyo nani mwenye kuweza kutekeleza zaidi? Na tumesema mara kadha kwamba binadamu hata akiwa na nia nzuri ya kutaka kutekeleza ahadi yake, huja mambo yakamzonga akashindwa kutekeleza. Kwa mfano, mtu anakuambia kesho nitakupa shilingi 5,000. Tayib, huyu mtu ana hakika kwamba ataishi mpaka kesho? Hawezi kutekeleza. Huyu mtu ana hakika kwa atakuwa nazo kesho 5,000? Nikuja usiku kaingia mwizi kaiba kila kitu, katokezewa shida nyingine, jambo jingine kashindwa kuleta, au sio? Kasahau, au sio? Kasafiri ghafla hajafika ile, Mambo mengi yamemzonga binadamu awe si mtekelezaji hata akiwa anakusudia, ila Mwenyezi Mungu akitaka kumpa fursa huyu mtu aweze kutekeleza ile ahadi aliyoweka. Na ndio kwa maana ukishatia fi mashiatillah, yani insha Allah, umeliacha jambo lote kwa Mwenyezi Mungu, umetekeleza Mwenyezi Mungu kataka utekeleze na nia yako safi. Hujaweza kutekeleza, Mwenyezi Mungu wewe utasema unaona, nimesema anapopenda Mwenyezi Mungu kajalia siweze kutekeleza kwa sababu zilizokuwa muhimu. Pia nia yako safi na thawabu zako unapata vile vile, kwa sababu umeweka nia na lakini Mwenyezi Mungu amejalia usiweze kutekeleza, au sivyo? Kwa hivyo wa'da Allahi la yukhlifu Allahu wa'dahu walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, wengi wao hawajui, wengi wao hawajui. Ya'lamuna dhahira min alhayati dunya, wanajua basi mambo ya dhahiri. Na kama wanavyosema baadhi ya maulama, nini maana yake ya'lamuna dhahira alhayati dunya? Haya mambo yote waliofikia wasiokuwa Waislamu, wazungu waliofikia, aya 7, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, uhodari wao nenda katika mambo sayansi, mambo ya uchunguzi, mambo ya kuunda vifaa kila aina, wote wamefikia hivi. Na haya yote kwa Mwenyezi Mungu hayana uzito wote. Haya mambo hayati dunia, dhahira min hayati dunia, mambo ambayo waliofikia binadamu ambao sio Waislamu, iktishafat zote, uvumbuzi wote, kullu hadha la yani shay'an inda Allah, hayana uzito wote wala maana yote kwa Mwenyezi Mungu. Na haya ndio dhahiri ya hayati dunia. Ama batiniha, yale ya ndani, yale hayaoni yale ila alikuwa mumin, walakin akthara an-nasi la ya'lamuna batin al-ard, batin al-amr, dhawahir al-hayati dunya, ya dhahir hayati dunya ndio wanavyoiona wao katika starehe zao na katika njia zao. Ama batin hayati dunya hakuna anajua kidogo, kwa sababu hum anil akhirati, kama aya 7 inavyosema, hum ni wao ndio ghafilun, walioghafilika nayo. Na ukighafilika nayo utaona kwamba ile hakika wa maisha ya dunia hawakuwa hawana. Nini uhakika wa maisha ya dunia? Uhakika wake ni kama alivyosema katika Tabarak, katika sura Tabarak, alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu, liyamtahinakum.
Akutestini, akupeni mitihani katika maisha ya dunia. Huo ndio katika jumla nini hakika hayati dunia. Ama wale dhahiri hayati dunia hayapo mambo haya, mambo ya akhera kabisa. Mtihani tunapewa Mwenyezi Mungu kwa kuumbwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupewa katika mtihani. Je, tutafuzu twende peponi au tutafeli twende motoni? Haya ndio hayajui hawa. Hawa wanatazama starehe zao tu, na utaona kila aina laana yatendeka kuendekeza matamanio yao. Na jambo jingine Mwenyezi Mungu amesema wama khalaqtul jinna wal insa illa nini liya'budun, sijaumba binadamu na jini isipokuwa waabudu. Na kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kutekeleza maamrisho yake, na kama utakuwa na imani khalis, Mwenyezi Mungu anakufungulia yale ya bawatini hayati ya ndani ya maisha ya dunia. Nini faida ya dunia? Dunia inda Allah la tusawi junaha ba'udha. Kwa Mwenyezi Mungu dunia yote halina hata uzito wa ubawa mbu, na yote haya waliofikia wasiokuwa Waislamu wamefikia katika mambo ambayo hayana uzito, lakini ni uzito yale aliyokuamrisha kwa maneno yako mwenyewe, maneno yake mwenyewe Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, akakutia katika moyo wako, ukavaa imani, ukatekeleza maamrisho yake katika ibadati na kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kufanya khairati na kujiepusha na maovu. Haya yote haya ndiyo yenyewe hakaika yale bawatin la hayati dunia, ya ndani ya nini, ya maisha ya dunia haya madogo haya. Nitapokwenda kumkabili Mwenyezi Mungu nitafanya, nitasema nini eh? Pale unajichunga katika kila la kheri unafanya, katika kila baya unajiepusha nayo. Hiyo ndo nini yale wengi wameghafilika nayo, kwa sababu haya ndio yatakufanya yeye upasi au feli pale tuliposimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo siraa baina alhaq wal batil, ugomvi mkubwa, vita baina haki na batil inaendelea. Asiyeamini kesho kama kuna akhera na kama kuna hisabu, kwake yeye ile haki anaweka pembeni, anatizama matamanio yake, sawa, anatizama kile anachokitaka yeye. Lakini kwa yule ambaye aliweka akhera mbele yake, mbele ya macho yake, anatizama nini anachotaka Allah, matamanio yake yote yanakaa pembeni, anatumia akili yake. Kwa hivyo hapa tulipotoka hapa katika aya ya 7 anasema ya'lamuna dhahira min alhayati dunya, basi hao wanajua yale ya dhahiri katika maisha ya duniani, lakini wahum anil akhirati hum ghafilun. Ukighafilika na mambo ya akhera, kwa hivyo kila jambo la kukupeleka katika kufanya mema yatakuwa mbali na wewe, yatakuwa mbali na wewe. Sasa hapa katika kuwavuta watu hawa katika kuwavuta watu hawa wanaambiwa hebu tumieni akili zenu, tafakaru kidogo. Ndio ikaja aya 8 hapa, awalam yatafakkaru fi anfusihim, je, basi hawa watu hawatafakari kuhusu kwao katika nafsi zao, katika kuumbwa kwao? Akasema katika aya nyingine, wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu, afala tubsirun, hamuoni? Muone kwa nini? Muone kwa macho, macho yale yaende kwenye akili, akili ile ipeleke kwenye moyo. Mambo matatu hapa yanapokaa yakatizama, kwa sababu albasar, kutizama si kwa macho tu, kwa macho, kwa akili, kwa moyo, au sivyo? Na dalili kama aya nyingine husema, inama la ta'mal absar walakin ta'mal nini? Ta'mal qulub allati fi sudur. Zilizopofoka si macho, lakini nyoyo ambazo kwa vifuani. Kwa hivyo hapa anapotaka kutafakar fi anfusihim, wallahi binadamu akisimama akajitazama nafsi yake, basi atajua kwamba Mwenyezi Mungu ameniumba, ameniumba kwa kila kitu, kutoka unywele wa kichwani mpaka nyayo, kila kitu basi kina miujiza, na amekiumba kwa hikma kubwa na kwa ilmu kubwa na kwa uwezo kubwa na kwa fadhila kubwa na kwa rehma kubwa. Au uongo jamani? Kila kitu. Asingeli challenge na kukwambia wewe binadamu, wa fi anfusikum, akakupa ilmu kubwa, ukafungua vitabu zaidi ya 1000 ukasoma vitabu vya dokta nani na dokta nani, ukenda ukabobea katika cardiologist au katika sijui nini au katika nini, au sio, katika orthopedics au katika daktari wako kila aina, daktari wa nywele, daktari wa ngozi, daktari wa moyo, daktari wa kila kitu, au sio? Daktari wa kifua, daktari wa Daktari wa pua, mdomo na masikio, ENT, ear nose throat, au sio? Hawa madaktari wote kila mmoja kenda deep. Wewe unakwenda daktari yule general practitioner, daktari wa general wa kila kitu, akikutizama wewe bwana, nakuona kidogo na problem katika koo yako, kwa hivyo nakupa transfer uende kwa daktari aliyehusika na ENT, sio? Anakupeleka kule, yeye basi mwisho wake elimu yake ndogo. Mwingine kwamba wallahi, naona kama una problem ya moyo, nenda nakupeleka kwa cardiologist, daktari wa moyo. Wewe sijui naona kidney failure ipo kidogo, lakini nakupeleka kwa daktari wa kidney. Basi kila mmoja anakupeleka kwa takhasusi yake specialist. Wakusanya madaktari wa viungo wote, alafu kila mmoja ambaye tuweke lecture na masaa 4 au 5. Wale madaktari wenyewe wataona ajabu kusikia leo, kwa sababu yule katakhasas kenda deep katika jambo lile, au sivyo? Halafu kusanya madaktari wote hawa, halafu udawini yote unaosema uyahifadhi kumbukumbu zao, halafu mtolee mtu anasikiliza yale mambo. Kumbe katika nafsi yetu ya mambo miujiza kama haya, na ibada alizotupa Mwenyezi Mungu zote kwa ajili ya kunini? Kufanyia kazi miili yetu, zote kwa ajili ya maslaha ya kuwa miili yetu kuboresha katika, ili tupate kuishi vizuri kila kitu. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anaposema walam yatafakkaru fi anfusihim, wallahi kuna mengi ya kusema, mengi ya kusema. Huwezi kuondoka hapa hata baada ya mwezi, hata baada ya mwezi ukitaka, lakini tunapitia juu juu kakutoa hapo kakupeleka kwenye nini? Ma khalaqa Allahu as-samawati wal arda wama bainahuma illa bilhaq. Wa fi watazame, awalam yatafakkaru fi anfusihim, awatafakari katika nafsi zao ili wajue kwamba nimeumba kwa haki. Hajaitia hapo, kakupeleka na nini moja kwa moja kwenye nini? Kina nini? Ma khalaqa Allahu samawati wal arda wama bainahuma illa bilhaq. Hajaumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi na baina ya mbingu na ardhi vilivyomo katika viumbe, hajaviumba vyote ila kwa haki. Ila kwa nini? Kwa haki. Kwa hivyo inaingia nafsi zenu na mbingu na ardhi, na kakupeleka kwenye nafsi yako kwanza ilikuwa ndogo kabisa ukilinganisha na mbingu na ardhi. Antum ashaddu khalqan am as-sama, nyinyi mna miili mikubwa au mbingu? Mbingu banaha, amejenga yeye. Rafaa samkaha fasawaha wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha, na yote aliyofanya kuhusu mbingu na kutoa usiku na mchana na kufanya, au sio? Ameuinua akaweka, ameuinua bila nguzo. Nguzo unaziona? Khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha, ameziumba bila mbingu ambazo mnazoziona. Nini maana bila mbingu mnazoziona? Ziko mbingu, hamna mbingu? Ziko mbingu, hamna? Hatujui. Astaghfirullah, ziko nguzo, hamna? Bighairi amadin, bila ya nguzo, tarawnaha, mnaziona. Ukisema zipo nguzo lakini ameziumba zile, sio zile nguzo ambazo unazoziona, yani nguzo zisizoonekana. Ukisema hakuna, bighairi amad, ameumba bila nini? Bila nguzo. Tarawnaha, na mnaiona mbingu vile haina nguzo. Ukitaka hii, ukitaka hivi, na unajua mwenyewe Mwenyezi Mungu kakuachia hapo hapo kwame, zina nguzo, hazina nguzo, zina nguzo zisizoonekana, hazina nguzo kabisa. Allahu wahdahu a'lam, au sivyo? Lakini kakuzindua, tizama mbingu ilivyojenga, wazayyanaha, na tukaipamba. Ndio kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa alfajiri akiamka, akitawadha, anatizama nje, halafu anasoma hizi aya mwisho wa Surat Al-Imran ukurasa 75 aya 11 shilingi ngapi? Ukurasa 75. Inna fi khalqi samawati wal ardh, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahari, na kukhtilafiana baina mbingu na usiku na mchana, la ayat, ni ishara za kuonesha. Basi kwa nani? Si kwa kila mtu, liulil albab, wale ambao wakifuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu wanaona batin alhayati dunia, siri za Mwenyezi Mungu katika maisha ya dunia. La ayat, hakika ni ishara basi liulil albab, li ashabil uqul, ambao wakishatazama wanasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ambao wanamdhukuru Mwenyezi Mungu na hali wakiwa wamesimama na wakiwa wamekaa na wakiwa wamejitupa wamelala. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, na wanatafakari katika kuumba mbingu na ardhi, wanasema nini? Rabbana, ewe Mola wetu, ma khalaqta hadha batila, hujaumba tu vitu hivi bure bure, umeumba bilhaq, kama ilivyokuja ma khalaqta hadha Batila. Subhanak, hapa ndio inapofaa kauli subhanaka kuipenyeza katika kufikiri. Ukitafakar unakwenda kwa subhanak, ndio ukaona kwamba hii subhanallah ni kauli kubwa sana, kauli kubwa sana. Wewe huna la kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu ila kwa kwamba sema subhanallah, ndio kama ushasifu. Huwezi kunijua namna nilivyo mie, basi wewe binadamu na sikukalifishi akili yako ndogo ya kuweza kunifahamu mimi, basi sema subhanallah, uliyetakasika na kila sifa zisizokuwa za kipumbavu, sifa zisizokuwa za kiungu, la wewe umetakasika nazo. Hana sifa za kama simba wala kama chui wala kama tembo wala kama mbingu wala chochote, lakini sifa zake special Mwenyezi Mungu, sifa zake hasa za kiungu, subhanaka. Na alafu tena unapenyeza dua. Ukishasema subhanaka na ukatafakar katika maumbile haya, sema faqina adhaban nar ya Rabb. Kila siku asubuhi, faqina adhab, niepushe na adhabu ya moto, niepushe adhabu. Hakupi kweli ili kile unachokitaka? La wallahi.